I'm like, Malisafi, hata kama ni content, unatakia meza yako mabaya. 417 kilometers sio mchezo. Mtu akifika nashukuru Mungu. Wewe uko live TikTok, unaongea ati kula amekwama na gari. Kula amekwama na gari. Takataka inakufa na lori na tap tap mpaka 5 am, 4 am. Unaamka unapata Malisafi yako live na tap tap. Nonsense. Mtu kama yeye anakaa chini ana address binadamu. Guys, nimeshiba. Malisafi kuwa hakuna mtu. Wazazi wake walikufa long time ago bila hata kutoa boma. Wakamwacha kwa shushu. Baada ya kwa shushu mpaka saa hii. Huyu shushu ana posting TikTok. Hata Simba hana hapo, hata Simba hana hapo. Na boma pia hawezi toa because he must follow the traditional protocols that he cannot even adhere to. Mtu kama anaongea nini hapa? Ni Cindy alinunua Harrier ya Malisafi akaendea gari. Ni Cindy. Ni Cindy aliona sijui yeye ndiye akona demu ama I don't know what happened to the guy. Akakimbilia gari. Alikimbiza demu Mombasa mbio sana. Mbio sana. Guys, mimi TikTok kuna kitu tu sitaki. Kama kuna kitu sitaki ni moja.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Is nothing. Hata ile King Master. Nonsense. After kuona Cindy amenunua Harrier, what happened to Malisafi? Alikimbiza demu Mombasa. Kijana akasign loan. I'll be paying 89,000 per month for 3 years. I'm like, what the fuck? Hauna hata nyumba ushago? Hakuna kitu Malisafi anaweza niambia. Hakuna. Hakuna Malisafi anaweza niambia. Na siwahi nijaribu. Nitahost wafanyikazi wake hapa. Hao wenye anashingi kudinya, nitawahost hapa. So guys, hey, nitawahost hapa. Nilikuwa ushago juzi. Malisafi anaongea vibaya sana. Sijui kuona amekwama na gari guys. Kuona I'm like, Malisafi, hata kama ni content, unatakia meza yako mabaya. 417 kilometers sio mchezo. Mtu akifika nashukuru Mungu. Wewe uko live TikTok, unaongea ati kula amekwama na gari. Kula amekwama na gari. Takataka inakufa na lori na tap tap mpaka 5 am, 4 am. Unaamka unapata Malisafi yako live na tap tap. Nonsense. Mtu kama yeye anakaa chini ana address binadamu. Guys, nimeshiba. Malisafi kuwa hakuna mtu. Wazazi wake walikufa long time ago bila hata kutoa boma. Wakamwacha kwa shushu. Baada ya kwa shushu mpaka saa hii. Huyu shushu ana posting TikTok. Hata Simba hana hapo, hata Simba hana hapo. Na boma pia hawezi toa because he must follow the traditional protocols that he cannot even adhere to. Mtu kama anaongea nini hapa? Ni Cindy alinunua Harrier ya Malisafi akaendea gari. Ni Cindy. Ni Cindy aliona sijui yeye ndiye akona demu ama I don't know what happened to the guy. Akakimbilia gari. Alikimbiza demu Mombasa mbio sana. Mbio sana. Guys, mimi TikTok kuna kitu tu sitaki. Kama kuna kitu sitaki ni moja. Sitaki kudanganya watu. I tell you the truth. Aenda huko akiendanga jitie kitanzi. Tap tap ulipe gari pole pole bro. Tap tap ulipe hata hiyo gari huenda hata itakuwa written off kabla umalize kulipa. Wewe unaniambia nini hapa? Huenda hata gari yako itakuwa written off Kabla umalize kulipa bro. Kwani hujui jokes? Mwambie asiwe joke na vitu zangu, joke na kichwa yangu na Casbel walichanga. Vitu kama hizo joke nazo. He's paying it 9,000 for 3 years. A total of 36 months. Hakuna kitu sijui. Sawa. Sasa nimeshiba, siwezi shout guys. Sio chakula nimekula. Nafanya dinye nayo bibi vizuri. Si kunini kuongea hapo ujinga. Hizi vitu mnajulianga wapi? Anategemea TikTok. Si anaweka mama makucha. Unasema napenda kuchokoza mtu. Hapana, mimi sijachokozwa. Ni ile tu nakuanga nime guys, nakuanga nime keep distance. Yes, thank you so much. Nakuanga nime keep distance manze. Si unaona siku hizi sichambangi mtu. Napananga kwa Malisafi na anaongea mingi lakini mimi nanyamaza. Anaongea mingi na mimi nanyamaza. Okay? Siku hizi nime keep distance. You guys have realized there's a distance I've kept. Okay? So mtu akijaribu kunigusa, nitaingia kwa maisha yake deep. Deep kabisa. Deep kabisa. Deep kabisa. Hala? Kwani ni kesho? Nimeshiba guys. Oya, hebu commentini vitu za maana hapo. Moderator usi block mtu. We don't block people here, please, okay? We don't block people here. Please, please, with all due respect. We need them, they need me, so usimblock. Guys, and here you can write anything. Write any nonsensical comment you've ever written anywhere. Write it here. Okay? In fact, write and copy paste severally. Okay? Write then copy paste, copy haraka haraka. So, okay? And write in capital letters. So, yeah, here we don't block anybody. Moderator, don't block. So. Usiblock. Usiblock mtu. Hey, don't block people. I need these guys, man. Where? I need them. Okay? Yeah, I need them. They need me as well. Ulisema shop iko wapi? Shop iko Manyanja Road. Ndio wafanyikazi. Hii mimi ndio nafaa kusema, wewe usiseme hivyo. Wewe una evidence. Hiyo kitu mimi ndio niwachie. Wewe usiseme hivyo. Wewe niwachie hiyo mimi. Ya hapa hakuna block. Hapo unaweza comment anything. Yaani unaweza comment, unaweza nitusi. Yaani hapa feel free. Okay? In the comment section feel free to type whatever you can type. You know, the faster they say what? The faster the better. Yeah. The faster the better. Kuna kitu kubwa ya. Unaweza ni data. Time yangu hebu ende kwa Evans ama King Master huko. Time yangu ya kudate majusi ilipita. Kuna mbona nasema ukweli? Mbona nidanganye? Ha? Si Yesu Kristo mwana wa maombi alisema ukweli mkasulubisha. Sasa mbona nidanganye? Huh? Why should I lie? Me, you guys know I've always stood with the truth even if I stand alone. So you know, kitu kiniudhi nasema ukweli. Ha? Kesho nafanya nini niende kinyozi guys? Niende nyoe kwa Malisafi. Niende kwa Malisafi ninyoe kesho, si ndio? Lang'ata. Niende pale opposite Ngei Primary. Ninyoe. Funguka client. Last year ndio ungeniambia vitu kama hizo. Sasa atakudinya. Kama ana nguvu ya kuoa, mimi ndio atadinya. Eh? Kwa nini nipe hiyo dress? Hiyo dress ni adult. Okay? Hiyo longi na hiyo ni nyingine. Hiyo ni two piece au ka short. Ule ama eh.
Nilihama sasa niko nini? Niko Githurai 46. Yeah. Anasema una do, sina bwana, sina. Mimi sina chochote. Lakini kwa hiyo yenye sina nashukuru manze. Juu hata jana sikuwa nayo kabisa. Naona hiyo ndio yenye sina. Jana sikuwa nayo kabisa. Sasa at least sina. Jana sikuwa nayo kabisa lakini at least. Okay. Wewe ni low class. Yeah. Hebu anasema aje, hebu muandike hapo. Msiogope. Okay, msiogope kuandika vile anasema. Hebu andika hapo guys venye anasema. Ha? Andikeni hapo. Wewe siwezi chamba King Master guys. King Master hana maisha kabisa kabisa. Siwezi chamba King Master ila hata Malisafi. So don't mention King Master here. Eh? Don't mention King Master here. Please. Please, me I don't want to violence. Wacha niko usio takataka. Ah, King, wacha nisalimie King Master. Na mtulie.
Haya, kanyaga.
So me, I can't give those people attention. Attention mimi sipeani.
Malisafi bado naongea? Na kinatoroka nini? Ha?
Amesema alikuwa na sita na yeye
Ametoroka nini? Why is he running away? Why is he running away?
Amesema is soap yake moja ni worth wako. Yani net worth yake moja.
Top gani? Ne, King Master, maybe vitu kama labda kuambie. You know me, I have gone to Malisafi so called soaps.
Yes.
Nimeenda kwa hizo soap, I know Malisafi inside out, I know ushago kwao, I know Malisafi in person.
Eh.
See, Malisafi si mtu unaweza compete na yeye. Like he's among the jealous Luos I know. Wewe unajua King Master Wajaluo na wivu, you know. So hakuna kitu tunaulizana, lakini ikifika ni maneno ya soap, atuambie mbona anadinya wafanyikazi wake kwa hizo soap zake na anafukuza, alafu akuja ni address. Mtu bado analala na wafanyikazi. Mtu bado analala na wafanyikazi, mnaweza niambia nini?
Mbona ameenda sasa?
Na mbona anatoroka?
Wacha nimuinvite, wacha nimuinvite, wacha niangalie.
Mtu bado analala na wafanyikazi in the 25th century.
Acha nimrekeshe hapa.
Ai, mlete hapa.
Amedecline.
Si is a man. Si akae hapa.
Wacha acha
Mtu bado analala na wafanyikazi.
amedeclare.
Hawezi kaa hapa. Malisafi knows I say the truth. Kitu takangi ni mimi nitamwambia ukweli because I know his story. Okay? Yeah. One of those employees that you used to work there mwenye aliyedinya aliwahi kuja kuniambia story zote. Na Malisafi alipata ujumbe kwamba huyu dem alikuja akanipigia story. So anytime nikianza kuongelesha Malisafi, he normally run away. Hawezi kaa karibu. Hawezi. Sawa sawa. So
Inamaanisha anakula nyirombe, anakula
do ng'otho nyiri moko matiyo ni ka. That is why he keeps on looking for nail technician 24/7 kwa TikTok. Nonsense. Kila siku anatafuta nyinyi, wewe haujawahi shindwa mbona anatafuta nail technician kila siku nail technician. E, nail technician mara kumbe. Hawakangi mwezi moja.
sasa mwezi mmoja anapita nao, mwezi mmoja anapita nao. Hey.
Ndio pia anapiga kifua TikTok. Huyu ndiye anapiga kifua TikTok. Na gari ya loan, mtu atap tap mpaka 6 am. Huyu mtu anakuambia nini mbele ya watu? Mtu anatap tap mpaka 6 am.
Kwani nikuulize Collo, kwani hii loan karopongo pier jamani ka?
Ineno nani na usimwambie nimekuambia wewe na wewe pia usipeleke maneno.
Ah, no, mimi sinaga hiyo.
Wakati Cindy alinunua Harrier, Malisafi alipeleka ile Demio yake Mombasa mbio. Okay? Boka gari no loan.
Yeah.
Akauza Demio akaongezea pesa kuchukua loan. The same what Cindy did. Cindy pia aliuza Vitz yake akaongeza loan ipunguze loan. Malisafi did exactly the same. Ineno. Winje maber.
Eh, eh, eh.
So when I came to know, Malisafi kwanza alinipigia simu akaanza kuniambia Collo, hizi vitu umejua wapi? Nikamwambia bro, mimi kazi yangu ni kuchunguza maisha za watu.
Na nisikia, so nimekuchunguza na kujua. Nikamuuliza, all of a sudden you are ni nani ili nguninga King Master. Hawezi kuwa na kama biashara zinafanya vizuri, biashara ya nail parlor, barber soap. Those are different businesses. Na saloon. Biza ya sara ngapi? Tatu. Na utap tap mpaka 6 am. It is absolutely impossible. And tap tap akiamka saa 1 asubuhi, Kolo, weka game. Saa 2 Kolo, weka game. Anytime you co-host him. Anytime you co-host him, whether it is raining or sunny.
We, eh, we.
Game. Nilimuuliza tu bro, hey, si kwa ubaya, you are my best friend, but hii tap tap sana, what happened? Ati unajua, hey, sister yangu ni mgonjwa. I called Apondi. I called Apondi Homa Bay Town. Anaishi Homa Bay Town. Apondi akaniambia nini sawa. Kansa gani? Kansa gani?
Basi juzi alisema hapa ati watu kwenda huko.
Kansa gani? Ama mnataka nipigie Apondi saa hii? Kansa gani? Si Apondi najua. Kansa gani wewe? Malisafi sasa inaweza kuwa na kansa nyamaze. Na venye ni ile tu kitu anaangalia kitu yenye will divert people's attention and perhaps gain sympathy. Hata mimi sasa naweza sema brother yangu ya kazi ni mama yangu ako na kansa. Nani hawezi sema hizo? TikTok watu wameua mpaka wazazi wao for the name of sympathy. Wameua mpaka watoto wao. Hata mimi naweza sema ndugu ya kazi ni mama ya auntie yangu ako na cancer. Because nobody knows the person in question. Wewe unajua sister Malisafi? Do you know the sister? Sasa hata akisema sister yake ako na cancer, unamjua?
Ah, mimi
Do you know the sister? Au mjui? Mimi ndo najua Pundi.
eh.
Hata wewe uweze uende kutafuta huyo Pundi upate. Hawezi jua. Nobody knows his sister.
Sasa unajua mimi sasa comment section wanasema ati kesho utakuwa na Malisafi ukinichapa leo sasa hivi unamchapa.
Wewe naye King Master umejua wewe naye you are a talk of town until you will stabilize. But ni usizoee zoea tu, usisikie vibaya, okay? Until utakuwa stable.
Ah, no, mimi unajua Kolo, mimi sina maneno.
Usisikie vibaya until utakuwa stable, wataacha kukuchama.
Yeah.
But for now tu zoea tu, bora tu use your wise. Tulishaongea ile siku tulipatana.
It's okay.
So kuna venye tulipatana tulishaongea, kuna mambo mengine siwezi rudia hapa.
It's okay.
You are my fellow man. I understand whatever you're going through.
It's okay.
Yeah. So Malisafi yako hivyo, asikuuzie uoga, asikuuzie nga.
Really?
What?
Hata wewe King Master unapenda moshene. Really?
Okay. Ni umechoka na msherehe ama?
Usiwahi jaribu King Master. Usiwahi jaribu. Let me tell you, King Master, you are the best. You are better than three-quarters of these TikTokers in this platform. If reality is anything to go by, you are better than them. I'm telling you the truth. Wacha nikuambie na nitoke. King Master, you are better than some of these men ranting online here. Nimekuambia leo na imenitoka. You are better than me. I know these people. That is why I always tell people, me, and I mention them by their names. Kuna vitu hawezi niambia. Because I know their stories, I know who has kept who, who has kept who, who has done who, I know. King Master, you know, I used to be in the same Premier League with them last year.
Yeah.
So we used to play friendly matches. So definitely I know this team has how many players. And what is their home stadium.
Hey.
Yes.
Hey.
I know. That is why anytime Mama Malisafi ameanza kunitusi, nikimtusi na dropping because mimi namwambia ukweli, I don't abuse him. Namwambia that is why he keeps on dropping. Malisafi hawezi shuka kwa live ati mtu anamtusi. Atakucharaza, but he keeps dropping because mimi namwambia ukweli. Ndio hata anakuja kuniambia hiyo. Imagine mimi nasalimia Nihan ati Kolo, nimwambia Malisafi nimetoka safari pahali ndio maana nakula late. Ni kadudu yako. I'm like, which kadudu? Which kadudu? Mimi nilinunua gari comfortably. Anytime nikitaka naweka service naenda ushago. Yeye lazima pia hata anapigiwa simu, umepita Kisumu, wanaweza zima gari anytime. The car can be switched off anytime. Gari alone, gari inaweza zimwa anytime. Inaweza zimwa anytime. Ukweli ama uongo? Comment section. Ukweli ama uongo? Gari alone inazimangwa anytime. Ni juu sida nilinunua Harrier. See, that's where the problem came from.
Si Malisafi bought a vehicle exactly 2 weeks after Cindy posted Harrier. For what purpose? You even wonder.
Pressure.
And na hiyo ndio pressure ilishika kina Jennifer. But I tell my friends the truth. Ah, si I'm just mentioning. Okanyala chamba yangeyo ba Okanyala. But I'm just mentioning anyway. Everybody used to have their own manageable vehicle until Cindy posted a vehicle.
Yake na kolo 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 kolo.
Then everybody wanted to have a vehicle. Guys, buy what you can maintain.
Enough.
Go for what you can afford. Ni kama bibi, oa bibi unaweza maintain. You will not have problems in the house. People are going for things because King Master is having a very comfortable chair there.
Unajua simu iko green. I charge.
I want to buy the chair.
I charge maji.
You see, things like that. Me, I tell these people the truth. Kaa na maisha yako yenye unaweza afford. If you do things because King Master is doing, utapasuka msamba. Utapasuka msamba. Some of these people are doing things free. Anakula bure, analala bure, anaketi bure, anaamka bure, analala. Wewe unataka kushindana na yeye. Hauwezani? Mtu anaamka asubuhi confirm 100,000. Umepata 50 ya leo, umepata 30, hiyo ni ya smoky. Umepata 40,000, hiyo ni ya kinyozi. Unataka kupita na mtu kama huyu. You will never learn to stick to your lane. Maisha itakuwa hapo. Some of you are faking life here, mnang'ang'ana loan.
Iko tu aje. Simu yangu iko tu inakataa kuchukua charger. Hebu niende nishuke.
Hey, where are you going?
Ingiza kwa maji.
Where are you going?
Inakataa kucharge. Iko tu.
Why? Why?
Ni Samsung.
Ah, iPhone.
Oh, kama ni Samsung ingize kwa maji, kama ni iPhone nini? Puliza puliza itapoa.
Nitakuja baadaye King, wacha ni end juu itazima tu nikiwa hapa live.
Iwija King Master.
Okay, so and then you come. Uh-huh.
Aya.
Koro King, mtu asikuzie uoga. Bwana, do your things bwana. At the end of the day you owe nobody a life in this platform. Ndio kila mtu akona maisha yake. Kitoti terikuru mtu akipeleka huko Lang'ata ama Kwinyo. So mtu asikuzie uoga kwa hii platform bana. Heri ukuwe kichwa ngumu lakini tell people the truth. Some of these people wanakuchambanga wana maisha including me. When I did just because of you are 3,000 people watching me. Oh, wacha niharibie nani jina saa hii King Master. Hakuna kitu kingine ya maana tunakuaga naye. But because of show off and some other nonsense, that is why watu mtu anakaa tu hapo.
Hebu rudi hapo. Hebu rudi.
Hata M-Pesa balance yake wako kwa inbox ya gifters.
Hebu rudi hapo.
Kinyozi haifanyi vizuri. Nail parlor haifanyi poa. Unasikia natafuta demo nail parlor kwa TikTok haifanyi poa. Niongezee 10,000 please please please. Regards Malisafi Okoth Madiaba. Siko hivyo. Hey.
Engineer amekuja.
Iko hivyo.
Hebu nikuulize Kolo, mbona gari yangu kuuma hivyo? Na mimi nilianza kudrive before hata ujue kupata pesa.
Gani? Jennifer, gari gani tena tumeongelea?
Si niko kwa hii live.
Me, I am addressing Okoth Madiaba, you are here with a vehicle.
Unasema ati ndio maana ati napewa pressure.
Jennifer, okay, stop. Not today, not today, not today. I respect women. You know sijai kuchamba, so shuka tu please, shuka. Utarudi baadaye.
Si wewe ni mwanamke tu pia.
Aya, utarudi baadaye, utarudi baadaye please. Utarudi baadaye. Shuka tu. King Master Iwija. So mtu asikuuzie uoga hapa.
Hebu nikuulize, mi nakuuliza tu na mi nakuuliza kama venye unaongea, nakuuliza ni pressure gani nilipewa mpaka nikanunua gari,
Some of these people hata hawana maisha, wana depend kwa mama venye una depend kwa mama. Comment section abeni Jennifer shuka yake.
hmm?
Nimemkataza hiyo story.
Bwana, wait, stop guys, stop guys.
Nimemkataza kaachana nayo.
Jennifer, shuka tu wapi? Kwa ile heshima nakupea, shuka tu. Shuka tu.
Utaiachana jina yangu kwa TikTok?
Jennifer. Hizi watu wanapenda kujiingiza kwa problems.
Ndio maana napewa pressure, ati akina Jennifer wanapewa pressure.
Jennifer, Jennifer shuka. Jennifer shuka.
Unajua mfuko yangu inakuwa imebeba pesa ngapi wewe?
Jennifer shuka. Jennifer shuka. Imagine kwa hizo heshima zote.
Kolo, umeanza kuuza manguo juzi, umeanza kuuza manguo juzi, mtumba imekupea pesa sasa hivi umeanza kuaddress kila mtu kwa TikTok.
Unataka attention, ukuwe obvious, obvious, obvious. Jennifer, Jennifer shuka haki. Shuka. Shuka tu hapo. Unga sikuroge.
Ni sawa, achana na story mingi. Si amesha.
Usimake example, King ngoja.
Jennifer shuka. Jennifer shuka.
Niko kwa hii live yenu, niko kwa hii live yenu, nilikuwa nimekaa hapa nasikiza.
Jennifer shuka. Mimi sitaki kupayuka. Jennifer. Guys, once she's done, I will talk to King Master.
Enda huko wewe umbwa malaya, toka tafute maisha.
Hiyo mtumba yako unauza hapa ndogo ndogo ya 400 imekupea kiburi.
Shuka, shuka, shuka Jennifer, shuka, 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 shuka. Imagine, imagine, imagine
Hizo magari unashinda ukiongea magari kila siku. Ah, nimekuuliza kila siku unaongea una make example na mimi kila siku una make example.
nakupatia chance ya kushuka.
Ndio maana napewa pressure.
No, me TikTok, the moment you are on TikTok mtu atakutaja.
Cindy alinunua gari akaanza kupea watu pressure.
Guys, hajatajwa kwa ubaya, aya, anakuja na ubaya aje?
So lazima ushinde umenitaja na unajua mimi nimekublock.
Kila mtu akufe na depression zake. King Master, King Master, hebu ongea na UDM.
Nimekublock, hatuongei na wewe, lazima ushinde umenitaja.
Ngena hapo nataka kuongea hiyo point. Imagine nampatia heshima zake tu ashuke. Hivyo tu.
Okay, Jenny, it's okay.
Nampea heshima zake manze ashuke. To mean that there's some respect still for her.
Amesema yeye,
Imagine.
Huyu Big Daddy mwanaume ako na mdomo kama mwanamke, anapeana
amesema kwanza ngoja.
Shuka, imagine, shuka tu, shuka tu, ashuka kwa hii line.
advice hapa. At the end of the day, kesho anaenda kucharaza.
Na nakupatia respect, nakupatia respect, nakupatia respect for the benefits of doubt.
We mwenyewe unacharaza Malisafi hapa, na kesho unaenda kucharaza the same same person.
Shuka. Ah, shuka, shuka, shuka. Shuka. Sikusikii, nimekumute. Sikusikii. Shuka. Nimekupea respect because of this. Nimekumute. Shuka. Na kama hutaki kushuka mimi nitapayuka. Shuka tu tafadhali. Anataka attention. Na I know, obvious, I know. Shuka tu. Shuka tu Jennifer. Okay? Ah, shuka, shuka. Mimi sikusikii. I'm not listening. Sikusikii. Guys, she's a woman, okay? And I promised you guys the other day, siwezi tusi mwanamke. Number two, sina hiyo time saa hii. Sina hiyo time. Sina hiyo time. Sina hiyo time tu, ashuke tu waki. Hao ni moja hapana wewe wacheni na ujinga guys. Ah. Hauni Jennifer amekasirika hapo mnataka kumkasirisha. Wacheni aongee hapo nimemute alafu ashuke aende. We King Master, kori minye mabe. Mukinga tukikibe TikTok kaina nataka kukurejesha standards, nataka kufanya nini? Onge. Some of these people ginjok moko ma either work gi ama Jennifer, nimekumute, okay? Yeah, nimekumute for the time being. Nimekumute for the time being. Nimekumute for the time being. Unaweza ongea ongea tu hapo alafu shuke uende. Juu ya ile tu heshima guys. Hawako the same house na kama the same house wanakuanga pamoja. Sasa nyinyi. Guys, wachaneni na yeye. Okay, wachaneni na yeye. Wacha kaa kidogo. Unaweza kaa Jennifer. Imagine sitaki kukutusi na kuheshimu. Nimekuambia kwa heshima tu. Ah ah, siwezi hiyo attention siwezi kupea. Siwezi kupea hiyo attention. Wewe shuka, shuka guys. Comment section, si ambieni Jennifer shuke. Please. Ambieni Jennifer shuke. Ambieni Jennifer shuke. Mwambie huko tumemute. Mwambieni Jennifer shuke. Ah, comment section mniume basi, mniume. Ah, ambieni Jennifer ashuke guys. Mwambieni ashuke. Ah, mwambieni ashuke. Haki tu. Haki tu haki. Okay? Yeah. Haki, mwambie tu ashuke guys. I'm offering her respect, man. You can imagine. I'm offering her respect. Si nimem offer respect. Mwambie tu ashuke yake. Sitaki kumtusi, she's a woman, siwezi mtusi. Okay? Yeah. Najua kwanza kimeshalewa. You guys, I'm offering her respect, man. Ndio maana nimemute hata.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.